Unazungumziaje kuhusiana pia na kauli ya Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika amemtaka Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kurudi nyumbani haraka iwezekanavyo, na anadai kwamba ni mtoro katika bunge lake sasa hivi.
Narudi
Yeye hafahamu chochote ambacho kinachoendelea kwa sababu hajamwandikia barua, labda inaendeleaje na chochote ambacho kinachohusu yeye hakifahamu iko.
kwa upande wa spika, kwa kweli mimi binafsi nimefadhaishwa sana kama Mtanzania, nimefadhaishwa sana kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia sana issue ya Lissu kama Mtanzania toka mwanzo alipopigwa risasi mpaka akaenda Kenya, akaenda kule Ubelgiji, na hizi update alikuwa wanatoa. Tukianzia hapo Dodoma, watu wanapata matatizo, kuna viongozi wengi walishirikishwa akiwemo waziri wa afya Ummy Mwalimu, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na wengine wengine walishirikishwa pale mpaka akaenda Kenya. Makamu wa rais alienda pale kwenda kumjulia hali kule. Sasa ukiangalia sasa hawa ni viongozi wa serikali. Sasa spika anaposema kwamba hatambui kwa matibabu na vitu kama hivyo, mimi nadhani hizi ni siasa na ni siasa chafu. Unaona ni siasa chafu kwa sababu vitu viko wazi sana. Kama ni kosa tu yeye kwa sababu yeye amezungumzia kuhusiana na hali halisi, amehojiwa kule, ndio imekuwa ni kasheshe. Nafikiri sasa hapo ndio tunarudi kule kule kwamba ni nia mbaya ya kuzuia watu kuzungumza ukweli. Kwa sababu Tanzania tuweze tukaijenga kwa kuzuiana kuambiana ukweli. Ili tu move hapa tufike mbali zaidi, lazima watu wapate nafasi ya kuzungumza, wazungumza walionayo moyoni. Lissu amezungumza ya kwake na tunajua obvious. Nani ambaye hajui kwamba Tanzania kwamba kuna mambo mengi ambayo hayajakaa sawa? Nani ambaye hajui? Issue iko wazi. Iko wazi, mambo mengi ya kisiasa, haki za binadamu, yani kuna ripoti tunapata nyingi. Hatuzungumzi si wenyewe tu kwa mdomo, ripoti zipo nyingi kwa hizi taasisi ambazo zinatoa haya mambo, ripoti za human right, mambo ya demokrasia nini, lakini pia tunaona waandishi pia sasa hivi hali ilivyo, waandishi kashikashi zipo nyingi, wanasiasa kule, kuna makundi mengine kama wakulima na nini, kuna mambo makelele yapo mengi sana. Sasa kwa nini mtu asiongee ukweli? Mtu akiongea ukweli inakuwa ni tatizo. Kwa mimi nafikiri spika angetumia tu busara. Kama yeye hakuweza kama kupitia taasisi yake ya kibunge kufuatilia issue ambazo zinamhusu Lissu na kumsaidia, kama hakufanya hivyo, asubiri. Huyu ni Mtanzania, amalize matibabu yake, akishamaliza atakuja katika kitaratibu zile za kimatibabu, lakini sio kumwamrisha kwamba usipokuja na kutimua kisa tu sasa hivi amezungumza. Mbona nyuma ya kuzungumza kabla ya kuzungumza BBC? Mbona nyuma ya kusema mbona rudi haraka, rudi haraka, lakini sasa mbona sasa anazungumza sasa hivi? Sasa mimi binafsi naichukulia kama vile ni mambo ya kisiasa, ni mambo fulani ambayo yanafadhaisha kwa taasisi kama ile pale. Sasa ndio mwisho wa siku sasa watu wanaanza kuzungumza maneno mengine kuhusiana na taasisi.
Lissu alituma waraka ambao unadai kwamba kuna mpango wa yeye kumuondoa kwenye swala zima la ubunge wake ambao alikuwa nao. Wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na haya madai ambayo Lissu yeye ameyazungumza?
Kwa kuhusiana na issue ya kuondolewa kuna taratibu. Taratibu za kibunge zinajulikana, na huyu yuko kule kimatibabu na watu wanafahamu. Na kama nilivyosema awali kwamba kuna viongozi wa serikali na wa kibunge pia walikuwepo, wanajua hili swala na dunia nzima inajua. Sasa kama unataka kumvua kimababe bila kufuata taratibu za kumvua mbunge, sasa hiyo ndio nasema kwamba hiyo ndio tunaenda sasa kwenye utawala wa kibabe. Sio wa kisheria tena, utawala wa kibabe. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba mtu mzuri kwa sababu mbunge anachaguliwa na wananchi. Wananchi wamemchagua mbunge wao na imani bado wanampenda. Sijasikia mimi binafsi nafuatilia mambo ya siasa. Sijasikia watu wa Singida Mashariki wanasema kwamba Lissu hatukutaki. Bado wanazungumza namtaka. Sasa kwamba kama bado wananchi wanamtaka na wanatambua kwamba huyu mtu amepata madhila makubwa, tunamsubiri akishapona aje arudi kwenye sehemu yake. Alafu wewe humtaki, wewe kama spika humtaki kama spika, kama Ndugai, kama Ndugai. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe unataka kuchukua nafasi ya wananchi, unawanyima mamlaka wananchi, na ibara ya 8 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa mamlaka mwananchi. Wananchi ndio wana mamlaka makubwa ya kuongoza nchi na vitu kama na kuendesha jinsi wanavyotaka kwa kisheria. Kwa hiyo sasa kama wewe kama unataka kuignore wananchi, wewe ndo useme kwamba huyu sio mbunge na mvua, maana yake ni kwamba unakatili wananchi na obvious unavunja sheria na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, Isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi